Ujumbe nilionao kwa wanaoandika leo unasema
The message that I have to you says,
hakuna jambo
there is nothing
lililositirika.
that is hidden.
Hakuna jambo lililositirika.
There is nothing that is hidden.
Sema na mimi, hakuna jambo.
Say with me, there is nothing.
Sema tena,
Say again.
lililositirika.
That is hidden.
Rudia kwa sauti yako.
There is nothing that is hidden.
Sema tena. Hakuna jambo lililositirika.
There is nothing that is hidden.
Hakuna jambo lililofichika.
There is nothing that is in secret.
Wanadamu sisi,
We human beings,
kwa kujua au kutokujua,
knowing or unknowingly,
kwa ujinga wetu wakati mwingine
by our foolishness some other times,
tunaweza tukawa na njia zetu za sirini
we may have our secret ways
ambazo zikaonekana kana kwamba zina manufaa kwetu,
that may be seen as if are beneficial to us,
lakini kumbe hazina manufaa na badala yake zina madhara makubwa kwetu.
but are of no benefit. And at the end of it, it brings bad effects.
Tunaweza kufanya mambo yanayoweza kuonekana kana kwamba ni mazuri kwetu, kumbe yale mambo sio mazuri kwetu.
We may be doing things that may be seen good to our sight, but they are not good to us.
Tunaweza kufanya vituko vya ajabu sirini,
We may be doing several strange things in the secret,
vituko vya ajabu katika maeneo ya kificho,
several strange things in the secret place,
tukafanya kila aina ya uchafu na takataka nyingi,
and do any kind of uncleanness,
na ule uchafu au zile takataka zikaonekana kwetu zina manufaa,
and that uncleanness may be seen beneficial to us, but it is disaster.
kumbe ni maafa kwetu, kumbe ni majanga kwetu, kumbe ni maangamizo kwetu,
That it is disaster. But it is for our destruction.
kumbe ni vizuizi kwetu vinavyoweza kutuzuia tusione baraka za Mungu, tusione mafanikio ya Mungu, tusione uponyaji halisi
That it is our obstacles, obstacles to hinder, not to see God's blessing, not to see God's prosperity, not as to see real healing of God.
wa Mungu. Swala sio kuambiwa pokea, pokea, pokea.
The thing is not just to be told, receive, receive, or not be told, be blessed, be blessed.
Swala sio kuambiwa umebarikiwa, umebarikiwa, umebarikiwa. Swala sio kunyosha mikono juu na kumwambia Mungu unaweza, Mungu hakuna kama wewe.
Or not only stretching hands up and saying, I'm receiving. You say, I'm receiving. No.
Swala ni namna gani moyo wako, namna gani moyo wako unampendeza Mungu, namna gani moyo wako umejawa na ukweli mbele za Mungu.
The thing is how your heart pleases God. How your heart is full of truth before the Lord.
Wakati fulani
Some other time,
nabii wa Bwana Eliya
the prophet of God Elijah,
alipokuwa amemtembelea mwanamke yule
when he went to a woman,
mjane,
the widow,
yule mwanamke mjane
that widow woman
alikuwa na mtoto mmoja tu
had only one child
wa kiume.
who was a son.
Na wakati Eliya amefika pale
And when Elijah arrived there,
akiwa amemkimbia mfalme Ahabu, akawa anakaa pale.
from fleeing from Ahab, he stayed there.
Siku moja mwanao yule mjane naye akafa.
That child died.
Alipokufa yule mtoto, kauli ya yule mama ilikuwa ni hii:
When he died, the word of that woman was this:
ewe mtu wa Mungu, umekuja kunitembelea, umekuja kwangu ili dhambi yangu ikumbukwe
you man of God, have you come to visit me so that my sin will be uncovered
na Mungu akamuue mwanangu, akamtwae mwanangu.
and God will kill my son?
Waliokuwa wakimtegemea Mungu wa kweli, anayeponya kweli, anayefungua kweli, anayebariki kweli, anayepeleka watu mbinguni kweli, walikuwa wanajua
Those who depended on God genuinely, the one who heals indeed, the one who delivers, the one who blesses, the one that could be told the truth, they knew
makosa au dhambi za sirini zinaweza kuleta maafa, zinaweza kuleta madhara ndani ya familia.
their trespasses or their secret sins can bring disaster, can bring destruction in the family.
Hawa ni role model wetu kwenye Biblia.
These are our role models in the Bible.
Wanamwambia au anamwambia nabii wa Bwana Eliya, umekuja kwangu ili Mungu akumbuke dhambi zangu
She was telling the prophet of God, Elijah, you have come to me so that God will remember my sin, so that he could take my son.
akamuue mwanangu.
Ndio maana kwenye Zaburi inazungumza habari ya Mungu asizikumbuke dhambi zetu, tena aziweke dhambi zetu mbali kama mashariki ilivyo mbali na magharibi.
That is why in the Psalms, it is said that it speaks of God not to remember our sin, and then to set them afar as west, as far as east to the west.
Makosa mwanangu, makosa mtu wa Mungu, yanapokuwa katikati yetu, yana uwezo ya kumfanya Mungu agairi
Our iniquity, all our wrongdoings, when are in our midst, they can make God to not to bless us.
mpango wake wa kutubariki. Yanaweza kumfanya Mungu agairi mpango wake wa kutuponya, wa kutufungua.
It can make God not to bless us, not to heal us, not to deliver us.
Uwe hai.
Be alive.
Unaweza ukadhani kwamba Mungu haoni, Mungu hajui yale ambayo unayafanya.
You may think God does not see. God does not know those which you do.
No, ameamua tu kukaa kimya.
No. No, God sees.
Sio kwamba hajui, sio kwamba haoni.
It's not like he does not know. It's not like he does not see.
Anajua magonjwa yako, anawajua watesi wako, anajua kazi zako za mikono, biashara zako, anajua afya yako, anajua mpaka makosa na dhambi zako.
He knows your sicknesses. He knows those who are tormenting. He knows the works of your hands. He knows your businesses. He knows your family. He knows even the secret, the sins and your trespasses.
Hakuna jambo
There is nothing
lililostirika mbele za Bwana.
that is hidden before God.
Kitabu cha Luka sura ya 12, tuanzie mstari wa kwanza hadi ule wa pili.
The book of Luke, let us start from verse 1.
Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Mstari wa pili. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Sema na mimi, hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Say with me, nothing is hidden and not be revealed, and nothing is secret that will not be made known.
Hakuna neno lililositirika,
There is no word that is hidden,
lililo sirini, ambalo halitajulikana, ambalo halitafunuliwa.
that is in secret, that will not be known, that will not be revealed.
Ni kweli kabisa, rafiki yako anaweza asijue unayoyafanya.
It is true. Your friend may not know what you are doing.
Ni kweli kabisa, kiongozi wa zoni anaweza asijue unalofanya.
It is true. Your leader of zone may not know.
Kiongozi wako wa zoni hajui.
Your zone leader may not know.
Ni kweli kabisa, mme wako hajui, mke wako hajui, bosi wako hajui.
It is true. Your people don't know. Your wife doesn't know. Your boss doesn't know.
Ni kweli kabisa, wazazi wako hawajui, jamaa zako hawajui.
It is true. Your parents don't know. Your people don't know.
Lakini yuko mmoja anayekufahamu, yuko mmoja anayejua, ambaye huwezi kumficha chochote, huwezi kumzuia asione yale ambayo unayoyafanya.
But there is one who knows you. There is one who understands that you cannot hide anything from him. That you cannot prevent him from seeing that what you are doing.
Anakujua, yuko karibu na wewe kuliko nguo yako,
He knows you. He is close to you than your brethren.
yuko karibu na wewe kuliko nguo yako ya ndani.
He is closer to you than your private clothes.
Na wakati mwingine Mungu hutushangaa tunapojivika ujinga.
Some other times God wonders when we cover ourselves of foolish in our offices.
Tuko maofisini tunaiba,
We steal.
tuko maofisini tunachukua rushwa, tunapokea rushwa,
We are in our offices. We take corruption. We take corruption.
tuko maofisini tunafanya vitu vya uchafu vya ovyo ndani ya ofisi zetu, ziwe za umma au za private, za serikali au zile za kibinafsi.
We are in the office. We do evil things in our offices, be it public or private, of government or non-government.
Tunadhani kwamba Mungu haoni.
We think that God does not see.
Wakati mwingine katika ofisi za kiroho au za kidini tunadhani kwamba Mungu haoni.
We are in our offices, be spiritual or religious.
Ni ujinga ambao tuko nao, ni upuuzi ambao tuko nao, ni upumbavu ambao tuko nao.
We think God does not see. That is our ignorance. That is our foolish we have. That is our ignorance that we have.
Hakuna jambo ambalo Mungu halijui katika maisha yetu.
There is nothing that God does not know in our lives.
Hakuna jambo ambalo Mungu halifahamu katika maisha yetu.
There is nothing that God does not understand in our lives.
Chochote ambacho unakifanya, elewa Mungu anakijua.
Whatever that you do, understand that God knows it.
Chochote ambacho unakifanya, elewa Mungu anakifahamu.
Whatever that you do, understand that God knows it.
Amen.
Amen.
Hata katika mahusiano ambayo unayo, Mungu anayajua.
Even if in relationships that you have, God knows it.
Anajua wewe ni mwaminifu wapi, wewe sio mwaminifu wapi.
He knows how faithful you are or not.
Anajua wewe umesimama wapi, umeanguka wapi.
He knows where you are standing.
Anajua hakuna jambo ambalo Mungu halijui.
He knows nothing is hidden to God.
Ni ujinga na upuuzi ambao uko ndani ya mwanadamu ya kujidhania kwamba amejiumba mwenyewe, ni nguvu zake, ni akili zake anaoyafanya, pasi na kujua ya kwamba yuko Mungu anayesababisha yeye awepo, yuko Mungu anayejua uhai wake, yuko Mungu anayemfahamu wapi ametoka, wapi yupo, wapi anaelekea.
It is ignorance and foolishness that is in the heart of man of thinking that he has created himself, that is of his strength, it is by his mind. Without knowing, there is God that makes things happen. There is God that knows everything. There is God who knows him, where he came from, where he is, and where he's heading to.
Yuko Mungu aliyeshika uhai wake,
There is God who is holding you, his life.
yuko Mungu aliyempa hizo akili za kufanya anayoyafanya.
There is God that has given him that understanding to do what he's doing.
Yako mambo ambayo
There are things that
unaweza kuyafanya
you may be doing
ukadhani kwamba Mungu hajui au Mungu haoni.
and think God does not know or God does not see.
Mungu hana mipaka katika kufanya.
God has no boundaries in his doings.
Mungu hana mipaka katika kuona.
God has no limit in seeing.
Mungu hana mipaka katika kusikia.
God does not have limit in hearing.
Anaweza kufanya chochote, anaweza kuona popote, anaweza kusikia chochote ambacho kinazungumzwa, hata kama kiko sirini.
He can know anything. He can see anywhere. He can hear anything that is said, even if it is in a secret place.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Lord Jesus, help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Wakati fulani
Some other times,
taifa la Israeli
the nation of Israel
lilikuwa na wazee waliowatumainia sana wa kidini.
had elders that were depended on.
Na naomba uelewe, katika taifa la Israeli dini ambazo zilikuwa na nguvu
In the nation of Israel, the tribes that were strong during its time,
nyakati zake ilikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo na waandishi.
the religion of Pharisees and the Sadducees and the experts.
Mafarisayo, Masadukayo na waandishi.
The Pharisees, Sadducees, and the experts.
Na Yesu aliwakuta sana hao.
And Jesus encountered them.
Lakini Mafarisayo ndio walikuwa wa kwanza.
The Pharisees were the first.
Lakini na Masadukayo waliotokana na jina la Sadoki
But the Sadducees, the children of Zadok, they were also there.
walikuwepo. Bwana asifiwe sana.
Lord be praised, be alive.
Uwe hai. Viongozi wale wa taifa na wa kidini
All these leaders of religion
wakawa tuseme wamemzoea Mungu,
they were familiar to God,
na akili zao zikawatuma kujua kwamba wanaoyafanya katika siri Mungu haoni, Mungu hajui.
and their minds led them, whatever that they do in secret, God does not see, God does not know.
Wakaanza kufanya vitu vya ajabu sana,
They started doing strange things.
wakafanya vitu vya hovyo sana.
They started doing ignorant things.
Walikuwa wanayafanya yalikuwa yanazuia uwepo wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya taifa.
What they were doing, they were preventing the presence of God in the house of the Lord and in the nation.
Yakawa yanazuia baraka za watu, yakawa yanazuia mafanikio ya mtu mmoja mmoja, yanazuia mafanikio ya watu wa Mungu,
They were preventing people's blessings. They were preventing prosperity of individuals and of people of God. They were
Mafanikio ya taifa wakawa wanazuia.
preventing national prosperity.
Mungu kwa sababu ana mpango wa kuwabariki watu wake na hataki watu wachache wazuie,
God, because he has a plan of blessing his people, he does not want individual people to stand it.
akamchukua nabii wake Ezekiel,
He took his prophet Ezekiel.
akamchukua nabii wake Ezekiel akamwambia, njoo nikuonyeshe mambo ambayo wana wa Israeli wanayafanya
He took his prophet Ezekiel and told him, come and let me show you the things that the Israelites are doing
mahali pasiri, wanayafanya gizani na wanadhani Mungu haoni.
in the secret place. They do it in darkness and they think God does not see.
Ubaya ambao unaweza kuufanya mahali pasiri,
Evil that you do in the secret,
mimba ambazo unaweza kutoa sirini,
the pregnancies that you may abort in the secret, God sees them.
Mungu anaziona. Zinaa ambayo unaweza kuifanya sirini, Mungu anaona.
Fornication that you do in the secret, God sees.
Wizi ambao unaweza kufanya sirini, Mungu anaona.
Stealing that you do in the secret, God sees it.
Mipango ya mauaji ya kuua wenzio, kuua watu sirini, Mungu anaona.
The plans of killing, of murdering other people in the secret, God sees it.
Mipango ya wizi ya kumwibia bosi wako, kuibia ofisi, taasisi, Mungu anaona.
The secret of stealing from your boss, stealing from your office and your institution, God sees it.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 8.
The book of Ezekiel,
Ngoja nikuonyeshe hapo.
let me show you there.
Ezekiel sura ya 8.
The book of Ezekiel 8, From verse 5.
Tuanzie mstari wa 5. Ezekieli 8:5.
The book of Ezekiel 8, verse 5.
Angalia nabii anavyoonyeshwa hapa Ezekiel.
What was the prophet is shown here?
Hapa tuanzie mstari wa kwanza.
Let us start from verse 1.
Pate picha vizuri. Mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 6 mwezi wa 6 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani kwangu, wazee wa Yuda nao wali wamekaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza, kama rangi ya kaharabu. Naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu, naye anayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa sanamu ya wivu itiayo wivu. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Sasa mstari wa 5, ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako. Kumbuka huyu mwanadamu ni nabii Ezekiel. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini, na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu, mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya, yaani hayo machukizo makubwa wanaoyafanya nyumba ya Israeli hapa? Hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Machukizo wanayafanya na Mungu anataka aende mbali na patakatifu pake.
They were doing abominations.
Hata niende mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanaoyafanya hapa. Basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli. Angalia, watu wangapi? 70 wazee, viongozi. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea. Na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi ya uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeona wanaoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya nyumba yake, vyumba vyake vya sanamu? Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana. Katika nyumba ya nani? Ya Bwana.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25. Sio wale tena wazee 70, kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua. Nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu. Sio kanisa, sio jengo, sio nyumba ya Mungu tena, nchi, taifa. Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza. Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Mungu atusaidie sana.
The God help us.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Wana wa Israeli
The Israelites,
walijikuta wameingia katika madhara makubwa,
they found themselves into many difficulties.
wamejikuta wameliuza taifa kwa ubaya kwa sababu ya makosa waliokuwa wanafanya wazee, viongozi wao wa kidini ndani ya taifa.
They met themselves that they have sold the country with prostitution because of the abominations that was done by their religious elders in the nation.
Walishamwacha Mungu,
They had forsaken God.
walishapotea,
They had left
wakabaki ni watu ambao wanafuata miongozo mingine.
and remained the people that were following another instructions.
Mungu ndani yao hayupo.
God within them was no longer there.
Wakabaki wanafanya mabaya si tu katika nyumba zao tena, hata katika nyumba za Mungu, hata katika nyumba ya Mungu.
They remained doing abominations, not only in their houses, even in the temples of God, even in the temple of God.
Wanadamu wa kawaida hawajui, taifa halijui.
We, human beings who are normal didn't know, the nations didn't know that there are 70 elders and 25 elders who were in this position of leadership, who were hoped for, that these are the images of the nation.
Wako wazee 70 na wengine 25 na baadhi ya wanawake walio katika nafasi za uongozi wakiwa wanatumainiwa kwamba hawa ndio picha ya nchi, ndio picha ya taifa, ndio picha
This is the image
ya Mungu wa mbinguni.
of God of heaven.
Lakini kwa mioyoni mwao hawako hivyo.
But in their hearts were not like that.
Wazee ndani ya nyumba ya Mungu wanafanya madudu, wanafanya ibada za hovyo.
Elders in the house of God were doing evil. They were doing evil worship.
Hekalu tena limeachwa, madhabahu tena imeachwa,
In the temple of God was abandoned. The altar was abandoned.
lakini kila mmoja ameelekea kwake.
But everybody was going in his own direction.
Zaidi sana maandiko yanasema hata wanawake ilifika mahali wakawa wanamwabudu Tamuzi, wanamlilia Tamuzi.
The scripture says, even the leaders, it reached, even the women, they were worshiping the sun.
Tamuzi alikuwa ni mungu mke, mungu mke wa kigeni wa Kifilisti, Tamuzi.
There was a goddess which was a Philistine, Tammuz.
Kwa wamemwacha Mungu wa mbinguni, sasa wanamwabudu Tamuzi, wanamlilia Tamuzi, wanaabudu vitu vya hovyo
They left God of heaven. They are now worshiping Tammuz. That was, which were evil and strange things.
ambavyo havina uungu ndani yake.
That does not have divinity within them, but much more.
Lakini zaidi sana maandiko yanasema
The scripture says,
na wale wazee waligeuka wakaanza kuliabudu jua.
those elders, they turned their back against the temple without knowing.
Waliabudu jua, wamemwacha Mungu.
They left God.
Mungu akakasirika, Mungu akawa na wivu, Mungu akawa na uchungu.
God was fury. God had his jealousy. God had anger.
Anasema angalia wanaoyafanya hawa.
And they say, look at what these are doing.
Kwa nini wanafanya haya? Wanataka niende mbali na hekaluni pangu, niende mbali na madhabahuni pangu.
What are they doing this? And in my temple, in my altar.
Ukishaona Viongozi wa kidini wanaanza kutukanana matusi ya nguoni, wanaanza kutafutana, wanafikiria kuuana, wanafikiria dhuluma na mabaya, hawafikiri tena mambo ya kiroho, hawamtafuti Mungu tena.
When you see Religious leaders start insulting each other, start looking for one another, seeking to kill one another, seeking of iniquities. Does not think of spiritual things. They do not seek God anymore.
Elewa tayari wameshageukia miungu mingine.
Understand? They have turned to another gods.
Elewa tayari wameshageukia ibada zingine.
Understand? They have already turned to another worships.
Ukiona tayari hawatamani tena kuona nguvu ya Mungu ikitembea ndani ya taifa, ikitembea ndani ya makanisa, ikitembea ndani ya watu, na inapotokea nguvu ya Mungu inapingwa, elewa tayari fahamu zao na fikra zao
When not for sure, if they don't see the power of God to walk in the nation, to walk in the churches, to walk in people, and when the power of God is, it is opposed. Understand in their mindset and in their understanding has gone, has been moved, has gone afar.
zimehama, zimeshahamishwa, zimeenda kwingine kabisa. Hawamwangalii tena Mungu aliyegawa bahari ya Shamu kwa fimbo ya Musa.
They does not look up to God, the one that who parted the sea.
Hawamwangalii Mungu aliyepiga mwamba kwa fimbo jangwani, mwamba ukatoa maji.
They does not look at the God who struck the rock and came forth water.
Hawamwangalii tena Mungu aliyekuwa anatumia mpaka vazi
They do not look at God who was even using the garment of Elisha during the time of Elisha to part water.
la Eliya kugawa maji. Hawamwangalii Mungu tena wa miujiza.
They does not look at God of miracle.
Hawamwangalii tena Mungu yule ambaye alitumia hata mate ya Yesu kuwaponya vipofu.
They do not look up to God, the one that you even used the saliva of Jesus to open the blind man's eyes.
Hawamwangalii tena Mungu yule
The one that used the garment of Jesus to cure of the spring of blood of that woman.
aliyetumia vazi la Yesu hata kuponya chemchemi ya damu iliyokuwa inatoka na yule mwanamke. Hawamwangalii tena. Amekuwa ni Mungu wa nadharia.
They were looking up to God.
Na ile roho ikiingia mpaka kwa watu wa kawaida, kwa waamini wa kawaida ambao hawana muda wa kusoma maandiko, hawana muda wa kumtafakari Mungu, ni rahisi mno kupotea wote, rahisi mno kuangamia wote, rahisi mno kufa wote, kiroho na hata kimwili.
And when that spirit enters, it goes into the normal people who do not have time to read the scripture, who do not have time to meditate on God. It is very easy all of them to be lost. It is very easy for all to be destroyed. It is very easy for all to die. This spirit
Ogopa sana makosa au udanganyifu unaoanzia kwa viongozi wa kiroho wa juu au kwa viongozi au wazee wa nyumba ya Mungu.
fear the iniquities or deception that starts from the leaders of religious or the elders in the house of the Lord.
Kama hawa viongozi wa nyumba ya Mungu mioyoni mwao wameshamwacha Mungu, wameshabadilika mpaka Mungu anatokea anamchukua nabii Ezekiel, anamwambia wananajisi patakatifu pangu, kwa nini niende mbali na patakatifu pangu?
Like this, some of them had left God. They have changed till God appeared and took the prophet Ezekiel and tell him, look what these are doing. Why should they go far?
Kwa nini nihame patakatifu pangu?
Why should I, in my sanctuary, the place that I speak, I give instruction.
Mahali ambapo mimi naongea natoa maelekezo, mahali ambapo mimi naongea ninaponya watu wangu, mahali mimi ambapo nakaa na kuachilia utukufu wangu wa baraka kwa watu wangu.
The place where I speak, I heal my people. The place that I stay for my glory.
Kwa nini niende mbali na mahali pangu?
Why is it to my sanctuary?
Waamini wanapofika mahali na wenyewe wakawa ni wajinga, wakafanya mambo ya sirini, wakafanya mambo ya hovyo katika siri, wanaweza kuzuia miujiza yao mingi sana kwa Mungu.
Believers, when they reach to a point that they become foolish and start doing things in secret, the things in the secret, they may prevent many of your miracles from God.
Wanaweza kuzuia utajiri wao mwingi sana kwa Mungu.
They may hinder their prosperity and wealth from God.
Uwe hai,
Be alive.
uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Hawa walijua wamesitirika, walijua wamefichika, walijua wako mahali pa siri, lakini kumbe Mungu alikuwa anaona.
These had heard. They thought they have hidden. They thought they are in secret place. But God was seeing them.
Mungu alikuwa anatazama.
God was looking at it.
Mipango yoyote unayoipanga katika siri, iwe ni mizuri au ni mibaya, Mungu anaona.
The plans that you plan in the secret, be it good or evil, God sees.
Matendo yote unayoyatenda katika siri, yawe ni mema au ni mabaya, Mungu anaona.
All the deeds that you do in secret, be it good or bad, God sees it.
Mawazo yote ambayo unayo katika fahamu zako katika siri, yawe ni mawazo mazuri au mawazo mabaya, Mungu anayaona na anayajua.
All the thoughts that you have in your understanding, be it good or bad, God sees it. God knows it.
Yale matendo, yale mawazo,
Those deeds, those thoughts,
yale maneno unayoyapanga na kuyafanya katika siri
those words that you plan and do in secret,
ndiyo yanayothibitisha kesho yako itakuwaje,
they are the one that confirms how your future will be,
maisha ya watu nyumbani mwako yatakuwaje.
how the life of the people in your house will be.
Kuna nyumba sasa hivi zinatembea katika laana, katika damu ya laana, kwa sababu ya wazazi.
There are houses that are going in curse, that are in blood and curse because of parents.
Unalofanya leo baya, asikudanganye mtu.
What you are doing today, which is evil, it is not auto.
Watoto wako wanatembea nalo, wajukuu zako litawatesa, vitukuu vyako vitawatesa.
Your children will walk with it. Your grandchildren, it will torment them.
Hivyo unavyofanya hivyo,
Grand-grandchildren will torment them. What you are doing now, those which you are doing,
hivyo unavyofanya. Hii ni kanuni ya katika ulimwengu wa roho.
this is the principle in the realm of the spirit.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Whatever a man So that is what you will reap.
Ukipanda mabaya unaoyafanya kwa watu, yale mabaya utavuna wewe na familia yako na vizazi vyako.
If you sow evil, which you do to people, those evil you do to people, it will consume you and your family and your generation.
Ni kweli kabisa,
It is true.
uko sirini, wenzako hawakuoni, jamaa zako hawakuoni, viongozi wako wa kiroho hawakuoni, mabosi wako hawakuoni, lakini au wafanyakazi wako hawakuoni, lakini yuko Mungu anayekuona.
You are in the secret. Your fellow do not see. Your people don't see you. Your spiritual leaders don't see. Your people don't see you. But, and your workers don't see it. But there is God who sees you.
Yuko Mungu anayekuona.
There is God who sees you.
Uwe hai.
Be alive.
Sijui kama unafahamu
I don't know if you understand.
Mungu tunayemtumikia
The God that I serve
hana mipaka katika kuona.
has no limit in seeing.
Sehemu yangu ya pili hiyo.
That is your second.
Andika, Mungu hana mipaka katika kuona.
Right. God has no limit in seeing.
Mungu hana mipaka katika kuona.
God has no limit in seeing.
Usimwekee Mungu mipaka.
Do not limit God.
Niko Marekani aoni.
That I'm in the US, God does not see.
Niko Uingereza aoni.
I'm in the UK, he does not see.
Niko India aoni.
I'm in India, he cannot see.
Niko Africa aoni.
I'm in Africa, he doesn't see.
Na mimi naishi Ulaya, huko Africa anioni.
I live in Europe. In Africa, I cannot see me.
Niko kijijini huku Kilimanjaro ndani ndani huku, hawezi kuniona, nimetoka Dar es Salaam.
I'm in the village, in the interior at Kilimanjaro. He cannot see me that I'm in Dar es Salaam.
Niko Babati, niko Arusha,
I'm in Babati, Arusha.
huku niliko huku ananiona nani?
I'm in the indigenous. How can he see me?
Nimetoka Dar es Salaam au nimefika Dar es Salaam, mimi ni mtu wa Mwanza, naye atakayeniona huku niliko?
I'm in Dar es Salaam. Oh, I've come to Dar es Salaam. I'm from Mwanza. Who can see me where I am?
Niko Dodoma huku, mimi ni mtu wa Lindi, naye atakayeniona huku?
I'm in Dodoma. I'm from Lindi. Who will see me here?
Hawatakuona wanadamu uliowazoea,
Human beings may not see you who are used to.
hawatakuona viongozi wako wa kidini ambao katika kuona kwao wana mipaka.
Your leaders, religious one, may not see. That they have limit in their seeing.
Uono wao una mahali unafika, mwisho ni mita kadhaa
Their sight only reaches somewhere. It has several meters of their sight.
za macho yao. Hata wakichukua microscope wakasema wakutazame, wakuzoom, darubini yote ile, hawataweza kukuona.
Until even if they use microphone and try to zoom so that to see, they may not see you.
Lakini Mungu anaweza kukuona.
But God may see you.
Mungu anakuona popote ulipo, kwa sababu Mungu hana mipaka katika kuona kwake, hana mipaka katika utendaji wake, hana mipaka katika usikivu wake.
God sees you wherever you are, because God has no limit in his seeing. God has no limit in his doings. God has no limit in his hearing.
Anasikia maneno yote ya sirini, anaona mazingira yote ulioko wewe, na anatenda mahali popote, kwa sababu yuko kila mahali.
He hears the words in the secret. He sees the environment that you are. He can go anywhere because he is omnipresent.
Yuko kila mahali.
Because he is everywhere.
Yuko kila mahali.
He is everywhere.
Hata kule shambani unakoenda kujificha, hata kule maporini unakoenda kujificha, yuko kila mahali.
Even if the farms that you have seen, even if you are in the forest hidden, God is everywhere.
Yuko kila mahali.
God is everywhere.
Kitabu
The book
cha Yohana
of John,
sura ya kwanza
verse 1, chapter 1.
mstari wa 47 hadi 50. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza
The book of John 1,
mstari wa 47,
verse 7,
mstari wa 47 mpaka 50.
verse 47 to 50.
Maandiko hapo yanaonyesha
The scripture here shows
namna ambavyo Yesu
the way that Jesus,
aliweza kumuona Nathanieli akiwa mbali sana.
how he saw Lazarus who was far.
Alikuwa anaonyesha uwezo wa Mungu ulivyo, uwezo ambao hauna mipaka katika kuona.
It shows how the power of God is. That is limitless in seeing.
Angalia Biblia inavyosema.
Look,
Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake. Hebu sema akanena habari zake.
say he spoke of his thing.
Rudia tena.
Say he spoke of him.
Akamzungumzia, akatoa taarifa zake, akanena habari zake.
He talked about him. He gave his information.
Tazama, Muisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake.
Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Hebu sema, umepataje kunitambua?
Say, how did you know about me?
Sema, umepataje kunitambua?
Say, how do you know me?
Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini na alikuona. Kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini na alikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Nathanieli
Nathaniel
alikuwa mbali na uwepo wa uso wa Yesu.
was far from where Jesus could see.
Alikuwa mbali na macho ya Yesu, macho ya mwilini.
He was far from the sight of Jesus, the physical sight.
Na Filipo akawa amesikia habari za Yesu wa Nazareti, anavyoponya, anavyofungua, anavyobariki watu, anavyoinua watu.
And Philip heard of the news of Jesus of Nazareth, how he heals, how he delivers, how he blesses, how he lifts people.
Filipo akatoka akaenda mahali ambako Nathanieli yupo mbali sana.
Philip went where Nathanael was far,
Akamwambia, una habari? Bwana we, pamoja na kwamba upo Kariakoo huko, yuko Yesu Kivule Matembele ya Pili,
and he told him, among that you have, there is Jesus at Kivule Matembele ya Pili, who is written in the Bible, who works there at Kivule Matembele ya Pili.
aliyeandikiwa kwenye Biblia, anafanya kazi pale Kivule Matembele ya Pili. Atokee mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mbali, inawezekanaje?
Can a powerful man come from there? It is far. How comes?
Akamwambia Filipo.
He said, Philip.
Filipo akamwambia Nathanaeli, Filipo akamwambia Nathanaeli, Nathanieli, twende ukaone.
Philip said to Nathanael, let us go and see.
Filipo anamwambia Nathanieli, twende.
Philip told Nathanael, let us go.
Anamchukua akiwa chini ya mti, na ule mti ulikuwa unaitwa mtini.
He took him when he was under the fig tree. A fig tree.
Mtini huo unatoa matunda matamu matamu sana,
A fig tree. It brings forth a sweet fruit.
matamu mno.
So sweet.
Bwana asifiwe sana.
The Lord be praised.
Nishawahi kufanya ibada ya tini siku moja hapa, tukala tini hapa,
We have had a service of fig, which are very sweet.
matamu sana. Kuna vipunje kama ndani vina vipunje kama vya mchicha au kama mchanga.
It has small seeds like of vegetables or sand.
Sasa wanatoka wanaenda wote,
Now, they started going
wanaenda kwa Yesu.
to Jesus.
Yesu alipomuona kama kule anakuja, akasema,
Jesus, when he saw him from far, he waved. He said,
Muisraeli kweli kweli,
the Israelites, the genuine one, Nathaniel,
Nathaniel, hakuna hila ndani yake.
there is no deceit within him.
Nathanieli akasogea, akasikia, akamwambia, Bwana, umenitambuaje?
Nathaniel said, what are you saying? How did you know me?
Hatujaonana, unijui, hatujawahi kuongea, umepataje kunijua kwamba mimi ni Mwisraeli?
We have not seen each other. You don't know me. We have never spoken. How did you know me? That I'm an Israelite?
Alafu ndani yangu mimi moyo wangu ni mweupe, sina hila, umenijuaje?
And within me, my heart is pure. There is no deceit. How did you know me?
Akamwambia, sikiliza,
He said, listen.
kabla Filipo, achana mimi kujua jina lako, achana mimi kujua kabila lako, achana mimi kujua moyo wako hauna hila, ndani yako hauna hila.
Before Philip left behind me calling you, without only knowing your tribe, speak not about me knowing not, you don't have deceit.
Anamwambia kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti ule mtini, nalikuona.
Before Philip has not called you, when you are under a fig tree, that fig tree, I knew you.
Kabla Filipo hajaja kwako, ulikuwa umekaa chini ya mtini, chini ya mkorosho, chini ya mwembe, chini ya mpapai, nilikuona ulipokuwa pale uko peke yako.
Before Philip has come to you, when you are seated under a tree, under a fig tree, under a mango tree, under a pawpaw tree, I saw you when you were there alone.
Kwa hiyo acha kujichanganya, umenijuaje, umenitambuaje?
So do not contradict yourself. How did you know me?
Uwezo wangu wa kuona hauna mipaka.
My ability to see you is of no limit.
Ninaweza nikaona maisha ulionayo kuliko unavyofikiria wewe.
I can see the life that you have more than you can think.
Sio kwa habari ya mabaya tu, hata mema.
It is not the evil ones, even the goods.
Sio kwa habari ya afya yako tulivyoharibika, hata kwa habari ya uchumi wako ulivyoharibika.
Not only about your health, even over your economy.
Ninaweza wa kuona vitu ambavyo vimejificha ambavyo wengine hawawezi kuona.
I can see the things that are hidden that I can see.
Mimi naona, kwa sababu mimi Mungu sina mipaka katika kuona.
Because I, God, I do not have limit in sight.
Hata kama ni shetani anakuonea, naweza kuona uonevu wa shetani.
Even where the Satan is tormenting, I can see there.
Nathanieli anamwambia Yesu, hakika wewe ni mwana wa Mungu.
Nathanael told Jesus, Surely you are son of God.
Akamwambia, kwa sababu nalikuambia nalikuona ndio waamini.
He told him, because you have told me I saw you, is that why you believe?
Kwa sababu nalikwambia nalikuona ndio unaamini.
Because I told you I saw you, you believe now.
Ningekwambia sijakuona usingeamini.
What if I told you I didn't see you, you wouldn't have believed.
Akamwambia, pamoja na hayo utaona mambo makubwa.
Instead, among that, you will see mighty and great things that you will not go.
Mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lord be praised.
Takuonyesha makubwa, utaona makubwa.
I will show you great.
Pointi ya msingi hapa ni kwamba Mungu hana mipaka katika kuona.
The basic point here, it is God has no limit in sight. No matter where you are, what you are doing,
Haijalishi uko wapi, unafanya nini. Ungeweza kusema sasa alimuona chini ya mtini ndio nini sasa?
you would have said, if it's to just see me under a tree, what is it?
Acha kudharau unabii. Acha kudharau jicho la Mungu.
Stop those you are figuring. Stop despising the eye of God.
Eti kamwambia ulikuwa chini ya mtini nikakuona.
God told me that I'm under the fig tree.
So what?
So what?
Si amekaa chini ya mtini.
He is seated under the fig tree.
Sasa swala sio kaa chini ya mtini.
No. It is not only that seated under the fig tree.
Swala ni kuonyesha uwezo wa Mungu kwamba Mungu anaona kesi za watu kuliko kawaida.
It is showing the power of God, that God even sees the cases of people extraordinarily.
Anazijua taarifa za watu kuliko kawaida.
He knows them. He knows the things of people extraordinarily.
Anajua maisha ya watu kuliko kawaida.
He knows the lives of people extraordinarily.
Eti kamuita Muisraeli kweli kweli, hamna ila ndani yake.
That he has called the Israelite genuinely.
So
That has no deceit. So what?
sasa ndio nini?
So what else? What else? The Israelite has no deceit within him.
Mwisraeli ana hila, jina lake anasema sasa.
His name is. So what?
Swala hapo ni zaidi ya jina lake kutajwa au kutambulikana na Mungu, ni swala la kufahamu Mungu anatujua tunapotoka, tulipo na tunakoelekea.
The thing there, it is more than his name being mentioned or being known to God. The thing, it is of knowing. God knows us, where we are coming from, where we are, and where we are heading to.
Eti kamwambia naona vita mbele yako, uzao wako, mama yako.
He told him that I see battle against you in your offspring.
Sasa ndio nini?
You say, so what?
Ndio nini? Sasa acha kudharau hiyo neema ya kuona.
So what? No. Stop despising that grace.
Kama hauna, nyamaza kimya, waachie wenye neema ya kuona.
If you do not have to see, allow those with that grace to see.
Ni Mungu ameweka uwezo ndani yao wa kuona.
It is God that has put that ability within them to see.
Wewe uwezi, nyamaza.
If you cannot do it, just keep quiet.
Hata nikisema
Even if I say,
ninaona jana wewe na mume wako mlipigana usiku, eti kaambiwa walipigana, sasa ndio nini?
I see yesterday, you and your husband fought yesterday. You say, now what?
Sawa walipigana, so what?
You say that it is that they have fought.
Na kuonyesha Mungu anakujua, anaona.
What's wrong? I show you that God knows you and He sees you.
Na kama anakujua anaona, maana yake hata kesi ulionayo ni nyepesi kwake, ni ndogo.
That and if He knows, even the case that you have, it is light to Him, it is minor to Him.
Sasa tusitamani tu kuonyeshwa mambo mazuri mazuri tu.
Now, we should not despise just on be shown. We should not desire to be shown good things. No.
Sikiliza, usitamani kuambiwa mazuri mazuri tu.
Listen. Don't only desire to be told good things only.
Wewe ni mwanadamu na mabaya unayo.
You are a human being, you have evil also.
Na kama mabaya unayo, Mungu anayajua.
You have evils as well, and God knows them.
Anaposema na wewe, anakuonyesha udhaifu wako na ubaya wako.
When He speaks to you, He shows you where your weakness is.
Uwe tayari kubadilika, ni kwa faida yako mwenyewe.
And you must be ready to change. It is for your benefit.
Hivi inakusaidia nini nikikwambia kila siku pokea uzima, pokea baraka, pokea, pita kisimani, kunywa maji, kula asali ya upako, vyote vinapatikana hapa.
What does it help you if I told you, receive life, receive blessing, receive, go past the pool, drink water, take this, use the hand of anointing, all which are found here, and leave you, you go and be lost.
Alafu ninakuacha unakwenda kupotea mazima mbele ya safari. Ninakuacha unakwenda kuanguka, unakwenda jehanamu.
If I leave you, just go and go and die.
Inakusaidia nini?
What shall it profit you?
Kuna wakati Mungu anataka sio tu tuponywe,
There are times God wants not only us to be healed, not only to be blessed, but also have the life that pleases Him, and know that He is able to see anywhere we are.
sio tu tubarikiwe, lakini tuwe na maisha ya kumpendeza yeye, na tujue ana uwezo wa kuona mahali popote tulipo. Tuache kujidanganya nafsi zetu.
We should not deceive our souls.
Tuache kujidanganya nafsi.
We should not deceive our souls.
Tuache kuishi kama watu wasio na ufahamu.
We should not live as people with no understanding.
Yesu
Jesus
anafahamu tunayoyafanya.
knows what we are doing.
Mungu anajua
God knows
kulala kwetu, kuketi kwetu, kutembea kwetu, kuamka kwetu.
Our sleeping, our sitting, our walking, our sight.
Anatujua vizuri.
He knows you go well.
Hakuna mahali ambapo Mungu hatujui.
There is nowhere that God does not know us.
Anajua mpaka hesabu za nywele zetu vichwani.
He knows even the number of our hairs in our head.
Yeye ndiye anahesabu hatua zetu.
He is the one that knows the number.
Anafahamu wapi adui zako amekutengenezea ajali.
He knows where your enemies has set accident for you.
Anafahamu wapi shetani ametengeneza njia ya kukuangusha katika dhambi.
He knows where Satan has made a way to make you fall.
Iwe dhambi ya zinaa, dhambi ya wizi, dhambi ya uongo, anajua.
Be it sin, fornication sin,
Uwe hai.
be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Angalia kitabu cha Zaburi 139.
Look at the book of Psalms 139.
Zaburi 139
The book of Psalms 139
mstari wa kwanza hadi wa 12.
from verse 1.
Zaburi 139.
The book of Psalms 139.
Tumefika hapo.
Are you there?
Sijasikia amen yako.
I've not heard your amen.
Sema tena amen.
Say amen.
139 Zaburi
139 Psalms 1 to 2.
1 hadi 2. Anasema hivi: E Bwana, umenichunguza na kunijua.
He says,
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Hebu sema umeelewa na njia zangu zote.
I say you are aware of all my ways.
Rudia kwa sauti yako.
Say you are aware of all my ways.
Mstari wa 4, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Na mkono wako wa kuume utanishika. 11. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku, giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Sema na mimi, giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Say with me, darkness and light are the same to you.
Sema tena.
Say darkness and light are the same to you.
Sijaelewa sauti yako.
Say darkness,
Sema tena kwa sauti. Yeah. Giza na mwanga
darkness and light are the same.
kwa Mungu ni sawa sawa.
To God are the same.
Giza na mwanga kwa Mungu ni sawa sawa.
Darkness and light to God are the same.
Kwa lugha nyepesi, Mungu anaona gizani, anaona mwangani.
In a simple language, God sees in darkness. He sees in light.
Kwenye nuru anaona, kwenye giza totoro anaona.
In the light he sees, and in the deep darkness he sees.
Kwenye giza nene.
In the deep darkness,
Ukisema sasa ni usiku, ndio wakati wa kufanya matakataka yangu,
you say it is night. It is time to do my rubbish.
Mungu anakuwa ni mpuuzi wewe.
You will be a foolish.
Limeingia saa ngapi? Saa 1, saa 2, saa 5.
It is 7, 8.
I can see here.
No.
Sisi ni wapuuzi sana wanadamu.
We are foolish, we human beings.
We need to change our behavior.
Tunahitaji kubadili tabia zetu.
Amen. Tuna upuuzi wa ajabu sana
We have strange foolishness
wa kumfanya Mungu kumwona kana kwamba ni mwanadamu fulani wa kawaida ambaye hajui chochote kuhusu sie.
to make God as if he's a certain normal human being that does not know anything about us.
Maisha ya kukimbilia kwenye vyumba vya marafiki
Our life, the life of going to the rooms and do fornication in guest house, in bushes.
na kufanya zinaa, kukimbilia katika guest, kukimbilia kwenye vichaka, ni maisha ya uendawazimu,
It is life of craziness.
ni maisha ya ujinga,
It is life of foolishness.
ni maisha yanayozuia baraka zako.
It is life that hinder your blessings.
Unadhani kwamba Mungu haoni, kumbe Mungu anaona kote.
You think God does not see, but God sees everywhere.
Mzaburi anasema, Bwana, niende wapi nijifiche na uso wako?
The psalmist says, where can I go, O Lord, to hide myself from your face?
Niende wapi nikimbie uwepo wako?
Where can I go to escape from your presence?
Anasema nikienda mbinguni wewe uko,
He said, if I go to heaven, you are there.
kuzimu wewe uko.
In the hell, you are there.
Anasema nikifanya kitanda changu misho ya bahari,
He said, even if I go to the ends of the ocean, to the ends of the ocean, you say, even there, your hands will hold grab of me.
mwisho ya bahari, anasema uko nako mkono wako utanishika na kuniongoza. Anasema maarifa haya
He says, this knowledge
hayadirikiki.
cannot be fathomed.
Maarifa haya
This knowledge
yamenishinda.
is beyond me.
Anasema nikisema giza litanifunika,
He said, if I go, I say darkness will cover me, then it will hide me.
litanificha, litanistiri. Anasema giza na mwanga kwako ni sawa sawa,
He said, darkness and light are the same.
sina mahali pa kujificha.
There is no way I can hide myself.
Kwa lugha nyingine anasema sina mahali pa kujificha.
In others say, I have no hiding place.
Mungu anajua taabu yako, anajua kilio chako, anajua mateso yako, anajua makosa yako, anajua dhambi zako, anajua mapito yako.
God knows your tribulation. He knows you are weeping. He knows your challenges. He knows your trespasses. He knows your sin. He knows what you are going through.
Hakuna jambo ambalo Mungu alijui kwako.
There is nothing that God